Bottom up. Inaitwa bottom, inaitwa bottom, inaitwa bottom, inaitwa bottom. Tukasema kitu ya kwanza, siku ile tulichukua serikali, bei ya unga ilikuwa juu kidogo 240. Tukasema tung'ang'ane nayo, tuteremushe, tumeteremusha kidogo, imefika 150 hapo, 140, na bado tunaendelea kung'ang'ana na unga. Lazima unga ishuke ikuje chini ya shilingi 100, na hiyo ndio itasaidia mwananchi wa kawaida kujidumu kimaisha, kupata riziki na kupata chakula kwa familia, ndio kusiwe na watu wanalala njaa. Tukasema hiyo ndio bottom up. Vile vile tukasema hivi, tukasema bei ya petroli ilikuwa juu 2022, tumeng'ang'ana nayo, imetoka pale 217 per liter, tumeiteremusha imekuja 165, lakini bado tunang'ang'ana na kuiteremusha. Lazima bei ya petroli na bei ya mafuta ishuke ili mwananchi aweze kumudu. Nimwanyita. Tukasema hiyo bottom up vile vile. Watu wengi wa Kenya wakiwemo watu wetu wa Mlima Kenya ni wakulima. Tukasema bei ya kahawa ilikuwa chini, tukasema tutang'ang'ana kuinua bei ya kahawa. Siku ile Rais William Ruto amechaguliwa, kahawa yetu sisi wakulima wa Kiambu, wakulima wa Murang'a, wakulima wa Nyeri, wakulima wa Kirinyaga, wakulima wa Embu na Meru, kahawa yetu ilikuwa inatoka shilingi 50 kwa kilo, shilingi 40 kwa kilo, ukiwa na bahati shilingi 60 kwa kilo. Leo hii tunavyozungumza, baada ya miaka miwili, kahawa yetu hapa Kiambu na Mount Kenya tunauza 120, 130, 140, na kule Embu na Kirinyaga imeanza kusonga ikielekea 150 shillings per kilo. Na tukasema hiyo ndio inaitwa, tukasema hiyo ndio inaitwa bottom vile vile. Na hapo niseme ya kwamba ile target tulikuwa nayo ya kahawa already tumefikisha target, tupeleke shilingi 100 already. Tunataka kuipandisha hata zaidi ifike shilingi 200 ikiwezekana kwa kilo. And I want to announce here nikiwa Kiambu today that the prices that we are enjoying for coffee are the highest prices ever in 35 years. Hiyo bei hatujawahi fika hapo. Na kwa hivyo vile vile tunaendelea kusukuma majani chai. Ilikuwa average price 44 shillings per kilo, sasa tumeisongesha imefika 64 shillings per kilo. 100 shillings kwenda juu. Tukasema hivi, watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, watu ambao wanafanya biashara ya chini, wale ambao ni wachuuzi, akina mama mboga, wanaume na wazee na vijana ambao wanauza mali mali, wale ambao ni wadogo wadogo, tutahakikisha ya kwamba hawataendelea kuuza bidhaa zao Kando kando ya barabara, wakinyeshewa na mvua, wakipigwa na jua, wakipata vumbi, wakihatarisha maisha yao kwa sababu ya magari, tutawajengea masoko hii ambayo itakuwa soko ya kisasa, masoko ambayo tumeanza kujenga sasa katika Jamhuri ya Kenya ni masoko zaidi ya 400, 400 markets. Hapa Kiambu peke yake tuko na masoko 29 katika kaunti ya Kiambu, na hapa Gatundu North tumeanza ujenzi wa masoko matatu ambayo yameanza sasa hapa Kiamwangi, Kamwangi na Gatukoyo na Gakoe, na tutajenga hata masoko mengine. Tukasema mama mboga akitoka kuuzia kando ya barabara, mtu ya biashara ndogo ndogo, mchuuzi aache kuuza kando ya barabara, apate soko mzuri mahali kuna vifaa vizuri. Kwa mfano, katika kila soko kuko na cold room, mahali mama akiuza nyanya, sukuma wiki, cabbage, carrot na haijanunuliwa yote, anaweka kwa barafu ama cold room, alafu anaendelea kuuza kesho, kesho kutwa, siku hiyo ingine, mpaka siku ile stock itamalizika. Tukasema hiyo ndio bottom, hiyo tumesema ndio bottom, tukasema hiyo ndio bottom, tukasema hiyo ndio bottom. Masoko ambayo tunajenga hapa Gatundu South, Gatundu North, katika miezi miwili ijayo tutakuwa tumekamilisha yote. Mimi mwenyewe ama rais tutarudi hapa kuyafungua. Kwa kila soko kuna mahali ambao wakina mama wetu ambao wako na watoto wachanga, watoto wataenda wakae pale na wale ambao wanawatunza, mama aendelee na biashara yake kwa soko. Mtoto akisikia njaa, mama anatoka kwa soko dakika kidogo, anaingia kwa lactation room, ananyonyesha mtoto, anarudi anaendelea na biashara yake. Tukasema hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom, si namna hiyo? Vile vile hii soko ambayo tunajenga iko na playing area, mahali ya watoto kuchezea, wale ambao ni watoto wadogo. Hii soko ambayo tunajenga katika ghorofa ya juu iko na ICT hub, mahali vijana wetu na wanabiashara ambao wanajua kutumia kompyuta watapewa computers za kutosha zaidi ya 100 ziwekwe internet. Mwanabiashara anaenda hapo, kompyuta ziko, serikali imeweka internet, hakuna maneno ya bundles, atafute soko ya bidhaa akiwa hapo, na vijana wetu watafute kazi kupitia mitandao. Kuna kazi nyingi vijana wengi siku hizi wanapata kwa mitandao, kama speech writers, kama script writers, kama web designers, kama app developers. Na tukasema vijana wetu kupitia masoko haya watakuwa na ICT hub, wajitafutie riziki pale, watafute kazi za kimitandao. Wazee wetu watafute soko ya bidhaa yao kwa internet ya serikali ambayo haitalipishwa. Hii masoko itakuwa pia na hall, social hall ya kufanyia mikutano ya wanabiashara ambao wanafanya kazi pale. Iko na boardroom mahali watafanya biashara yao kama wale wanabiashara wakubwa wakubwa ambao wako na maboardrooms huko Nairobi. Tukasema hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom, na hiyo kazi inaendelea. Nimesema hapa Kiambu 29 markets ongoing, many are being planned, many more.
Tuko na program ya affordable housing imepatia vijana wetu nafasi ya kazi. Program ya affordable housing katika Kenya imepatia vijana zaidi ya quarter million, 250,000 engineers na kazi ambazo ni kazi za ujenzi, kazi ya muda na kazi pia, na tukasema hiyo ndio bottom up. Na hiyo kazi katika affordable housing sio tu kazi pekee ambayo tunatafutia vijana wetu. Nimesema tunawatafutia vijana kazi mtandaoni, tunawatafutia vijana kazi kwa ground, kwa mijengo, tunatafutia vijana kazi ya wale ambao wamesoma. Tunatafutia vijana wetu walimu tunaandika, polisi tunaandika, prison tunaandika saa hii. Na hii serikali katika miaka miwili imeandika walimu wa 76,000, 76,000 in 2 years, the highest number of teachers employed by one single administration in 2 years. Kwa hivyo tunakazana na ile kazi ambayo mlitupatia, na hiyo ndio bidii yetu. That's where our focus is, kutafutia vijana wetu kazi, kujengea wanabiashara wetu masoko mahali pazuri, barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama. Natangaza leo Mungu ametujalia, kwa sababu ile hali ya uchumi ambayo tulikuwa tunang'ang'ana nayo imeanza kuonyesha dalili ya kuimarika. Sasa tuko na pesa ya kutosha ya kuzindua barabara zetu zote ambazo zilikwama, zikiwemo barabara za Mau Mau, na mimi nawahakikishia zitajengwa, zitakamilika kabla ya uchaguzi wa 2027. Na sisi tunajua lazima tujenge barabara hizi, kwa sababu tusipojenga tutakuwa na hatia mbele ya raia. Kwa hivyo barabara zetu, all the stalled road projects including Mau Mau roads will be revived, built and completed in the next 2 years before the next election. Stima, mahali stima haijafika, tuko na last mile program hapa Gatundu North, connectivity iko chini. Tutahakikisha kwamba tumeongeza nyumba zetu ambazo ziko na stima hapa Kiambu na Gatundu North na sehemu zingine za Kenya. Mwisho tukasema hivi, tukasema lazima tutafute njia hawa wanabiashara wetu wadogo wadogo, hata tukiwajengea soko, hata tukiwasaidia na njia zingine kama training ya bodaboda, bado wanahitaji capital kidogo ya kuendesha mambo yao. They still require some capital to run their affairs. Small scale traders, mama mboga wanahitaji pesa kidogo ya kuongeza stock ile wataingia nayo katika modern market ambayo tunajenga. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Siku ya leo tuko hapa kuinua hawa wanabiashara wetu wadogo wadogo, wakiwemo watu ya bodaboda, wapate stock, wapate pesa ya kuendesha kazi yao ya ambayo inawaletea riziki ya kila siku. Na tukasema hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom. Lakini nasikia kuna watu wengine wanasema tuwachane na hiyo maneno. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kujenga barabara? Tuendelee kujenga masoko? Tuendelee kuweka stima? Tuendelee kutafutia akina mama na vijana na watu ya bodaboda pesa ya kuendesha biashara? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kutafuta soko ya kahawa na majani chai na maziwa? Tuongeze bei ya maziwa kwa sababu ilikuwa 37 wakati tumeingia, Sasa KCC inanunua na 50, tunataka tuisongeshe juu kidogo kwa sababu inawezekana hiyo bei ya sasa tuiongeze ifike 60 ama hata 70. Tuendelee na hiyo kazi. Kuna watu wanatuambia tuingie kwa siasa. Kuna watu wanatuambia tuanze mashindano ya siasa. Kuna watu wanatuambia tuachane na hiyo kazi ya wananchi, tuanze kusema ni nani atakuwa rais, nani atakuwa governor, nani atakuwa mbunge, nani atakuwa MCA 2027. Tuanze kusema saa hii. Mnakubaliana na hiyo maneno? Sio ni kupoteza network kabisa. Nataka nitangaze nikiwa hapa Gatundu North. Sisi kama serikali tunajua ya kwamba tuko na mtihani mkuu kwa sababu ya ile ahadi tuliambia wananchi wa Kenya. Kuna yale ambayo tumetimiza mpaka sasa, lakini kuna kazi kubwa zaidi ambayo bado hatujatimiza. Lazima tung'ang'ane nayo ili tuikamilishe katika miaka miwili na nusu ambayo inakuja. Na tunajua hapo mbele tuko na mtihani wa kuulizwa, mlisema mtaongeza bei ya kahawa ifike hapa, imefika wapi? Mlisema mtaongeza barabara, mumeongeza kilomita ngapi? Mlisema bei ya maziwa itaongezeka, imefika shilingi ngapi? Mlisema mtatujengea mahali pa heshima pa kufanyia biashara, mumejenga masoko mangapi? That is the competition that we are having as government of Kenya. We are competing with our manifesto. We are competing with the promises that we made to the people of Kenya to make sure that we fulfill as many promises as possible, because it is possible for a government to be elected on the basis of a manifesto and live to the fulfillment of that manifesto. Tuendelee tusiendelee? Sisi we have no time to waste. Na nimeona watu wengine wanatukejeli huko nje, ati wanatuambia hatujui siasa, ati hatujui kwa campaign, ati hao ndio wanajua siasa. My friend, Biblia inasema ya kwamba kila kitu iko na majira yake. Kuna wakati wa kazi na wakati wa siasa, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa si namna hiyo. So this is the time for work. Hii sio wakati wa kulumbana nani atakuwa sijui kiti gani. Wakati wa ukifika tutanyoroshana na hao wanaume, hata they will not believe it, my friend. Hawataamini. Na siku hiyo kila mtu atatoka na scorecard yake. MCA umefanya nini? Mbunge umefanya nini? Wewe women rep, wewe governor, wewe senator, rais umefanya nini? That's why I'm so focused. As the deputy president of Kenya, I am extremely focused. I cannot be distracted by anything because I know. Mimi najua ile mtihani niko nayo hapo mbele. Nitaulizwa ulisaidia rais kukuamua barabara ngapi hapa Kiambu na hapa Gatundu North? Ulisaidia rais mkatusaidia mkatujengea soko ngapi? Ulisaidia rais mkasaidia vikundi gani vya wanabiashara? So our competition is not against any politician. We are not competing with any politician. We are not competing with anybody. Hata juzi nimeona kuna wengine walikuwa wanataka kutuletea ati kuna mashindano baina ya serikali na kanisa. Hatuwezi shindana na kanisa. Kanisa iko na kazi yake, serikali iko na kazi yake. Hatushindani na wale watu ya upinzani. Sisi tunawaongojea huko 2027 ndio tuwaulize, wewe ulikuwa kiti fulani miaka fulani, ulifanyia watu ya Gatundu North nini hapo? Na Kururia na hao waheshimiwa wa Kiambu hapa. Si namna hiyo? Yeah. Yeah. Yes, I have to work hard. Every week we meet with these MPs. Nauliza masoko imefika wapi? Constituencies zote za Kiambu, za Mlima Kenya, za other parts of the country, kwa sababu Kenya ni nchi moja. Stima ya imefika wapi? Ya Coast, ya Northeastern, Ya Central. So I will be judged in how well I assist the president to deliver on the promises that we made to the people of Kenya. I will not be judged by how many people I have insulted. Mimi siwezi kuwa ati nitaulizwa nieleze ni watu wangapi nimetukana. Tangu nikuja hapa mmesikia nimetukana mtu? Kwe modo ndiraruma. Kuna mtu nimetukana? Kwa sababu mimi sio mtu kumbavu. Mimi ni mtu naelewa kazi namna hii, naelewa kuna kila kitu iko na majira yake. Wakati wa kunyoroshana utafika, na hapo tutakutana ana kwa ana, head on collision. Si namna hiyo? Ala. Lakini kuna watu wanapiga kelele mapema na hakuna mtu hajakuwa na nafasi. Wengine niliona pale ati wanatupangia sijui 2027, it's okay, there is no problem. Characters, all those leaders had an opportunity at some time. They had some time to do Kenya for the people of Kiambu, for the people of Gatundu North. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Mimi nataka tu munipatie ruhusa tunyoroshe maneno ya maendeleo. Kazi. Tupambane na kazi. Sisi ni watu ya kazi. Hatuongei sana, sisi ni watu ya kazi. Gatundu North na South na hii Kiambu, sisi ni watu wazuri, sio watu wabaya. Sisi ni watu, si mnajua sisi ni watu wazuri. Sisi wa Meru ndio tulishikilia yeye. Nema kanatema. Kuna siku ulisikia tukilalamika, si tulisukumia Kenyatta kazi miaka ya 15 na mzee Kibaki tukasimama na yeye. Kenyatta tukasimama na yeye. Ala, so makosa iko wapi? Kuna makosa? Nyumba yetu ni imwe ya Mugikuyu na Mwembu na Mumeru ni makana. Ya, kuna makosa. Kuna makosa. Wale hawasikii lugha, ninasema tukae kwa umoja. Kenya ni moja na sisi tunasongesha maendeleo mbele. Kwa hivyo wakati kuja hapa, mimi nimekuja hapa kwa hiyo kazi. Sitaki tufanye mambo mengi hapa. Mimi nitatangaza ni pesa yao wanabiashara, watabaki wajipange nayo. Si namna hiyo? Si namna hiyo? So wakati nimefika hapa, yes mwesh. Wasalimiane baada ya mimi kutoa pesa, wasalimiane na watoe pesa yao, si ndio? Si namna hiyo? So tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mungetaka nirudi tena siku ingine? Nitembee hapa Gatundu, mnanituma na salamu kwa Rais William Ruto. Ni kusaidia rais kazi ama kazi ya deputy ni gani? Watu wananiambia nisisaidie rais, nisaidie yeye.
Kazi ya deputy ni kusaidia rais kwa sababu hapati nafasi sana. Mahali nimeona barabara kama zile mmeniambia zimekwama wa hapa Kiambu, tunaketi chini tunakuamua, barabara ikikamilika rais anakuja kufungua. So that is my job to support zaidi, lakini wacha tu niseme hivi, wacha niseme hiyo ndio utaratibu, na niseme hata mimi nimeleta shilingi milioni 2. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee. Alafu Gatundu North oye. Gatundu North oye. Mimi nawashukuru sana vile mlikuja kwa wingi. Hey, yani mnakuanga namna hii? Si hawa watu ni wengi jameni. Watu haya ni aingĩ mũno. Sasa kwa sababu mmekuja hivyo, ile kazi ya kuroria leo ni kazi yangu ile ya kuroria niko nayo. Ile kazi ya kuroria leo ndio mimi namsaidia kwa sababu ako na nyinyi hapa kila siku, si namna hiyo? So hiyo pesa nimesema milioni 2 ni ya wanabiashara na bodaboda, lakini kuna separate maneno ya koro, maneno ya koro. Si mheshimiwa utawaambia vile kuko. Wewe ndiye nitaacha hapa, wewe ndio unipangie maneno hapa, lakini nitaroria everybody, kila mtu ataroriwa hapa. Ama namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Bas, kwa hivyo tumefika hapo. Wacha sasa leader amefika. Kimani, kuja usalamia watu na utoe pesa yako tuendelee. Asante sana. Wapi makofi ya Kimani Ichung'wah?
Hey, Gatundu North GN nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo mũrũrie na kũrũria na Kithure Kindiki Deputy President witũ, hebu tumpigie makofi naibu wa rais. Your Excellency, naomba msamaha, tumechelewa na Mheshimiwa Nyakundi na Wamumbi tondu tuma kuria Othaya na Musalia Mudavadi tutumitwo ni president, no nĩ ndĩrerĩte kũrũria kana nĩ yure kana ndiure, no nĩ nginyithia magũrũ gũkũ kanitha na wĩra ũngĩ tuma naguo wa mũbira kũu. Lakini naibu wa rais, vile umesema wewe usishindane na mtu kwa matusi. Hata nasikia wale wamekusanyika leo, ajenda yao ni matusi. Hata nasikia huko wanasema wachana na Kimani Ichung'wah ni muka wa Ruto. Ĩ niĩ ndĩ mũka wa Ruto. Ona ndetwo Kĩmanongo ndĩ Kĩmanongo. Bata nĩ barabara ya Magumu ĩrĩke yumĩre nginya Aburandi. Kana tiguo? Tondu maũndũ marĩa twamwĩrĩire macio nĩmo mena bata, nĩguo? Thoko iria Deputy President arauga, mabarabara, kahũa gaitũ, macani maitũ, iria ritũ, macio nĩmo maũndũ marĩa twekire.